Tunakuambia kwamba hata Saba Saba tunakuja. Kuna Saba Saba bado. Na Ruto tunakuambia ni one term. Raundi hatukupembelezi. Umeamua ni live bullet. Pia sisi tuko ready kuface hizo bullet. Tutaingia mpaka huko State House.
Nasema de 7 mwezi wa 7 toka. Toka, toka, toka.
Tension is once again mounting as Kenya looks forward to a mark Saba Saba, a day traditionally linked to the country's push for political pluralism over 35 years ago. Unlike in the past, this year's Saba Saba appears to be more than just a symbolic act of remembrance, with rising calls for mass action against the Kenya Kwanza government. While some believe demonstrations are the only language the government understands, others fear that the streets have become more dangerous.
Ruto, hii Saba Saba ndio tunajipanga. Raundi hii sasa mbaya. Ruto tunasema one term na uache kusumbua Gachagua. Gachagua anajua mlimfurusha kwa serikali. Kila mbunge anajua alikuwa analipwa ili afanye impeachment. Kila mbunge alikuwa anapata ile kitu inaitwa 5 million cash, in cash, ili aweze kufanya impeachment. Comment. Hizo bunduki mmetukata tax. Sisi wenyewe ndio tumenunua. Mnatumia kwa nini mnatumia kutuua? Murkomen kabisa hufai kuwa kwa hiyo kiti. Wewe unafaa urudishe kwa ile Ministry ya Sports. Upeleke
Tarehe 7 mwezi wa 7 ndiyo siku ya maandamano. Maandamano, the mother of maandamano, mutakiona. Jambo linafaa mfanye ni hivi: compensate government of Kenya, compensate Boniface Mwangi, compensate wakina Ojwang, wale wote wamekufa, wale wako hospitali. Demand yetu kama Gen Z, compensate hao. Otherwise tukutane tarehe 7 mwezi wa 7 saa 7 usiku ndio tunaanza maandamano.
Lazima president ajue kuchaguliwa ama kupewa nafasi ya president ni watu wanakupatiaga nguvu za kuwa president, na lazima ajue nguvu zote ni za raia.